Bwana, sisi leo tupo nyumbani kwa mzee wetu mtangazaji wa zamani wa RTD, ITV pamoja na vyombo vingine vya habari hapa nchini kama Crown Sports. Hii leo mzee wetu Mikidad Mahmud anafikisha miaka 72 tarehe 27 hii leo ya mwezi wa 9. Kwa hivyo sisi tukaamua kuja kumpa zawadi ya keki yake ya kusherehekea miaka 72 ya kuzaliwa kwake, kwa maana ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Kama Crown Sports pamoja na Joga Bonito kutokea Crown FM. Bana mzee wangu, kwanza habari za muda huu, lakini pia hongera, maana miaka 72 sio miaka michache.
Unajua ukishakuwa mtu wa miaka 72 na combination ya maradhi, lakini maradhi yote ukiweza kuya contain basi unamshukuru Mungu.
Sawa. Unajisikiaje kama timu ya Crown hasa idara ya michezo tumekuja hapa kuja kukutembelea na kukupa zawadi ya keki hapa ya kusherehekea miaka yako 72 ya kuzaliwa kwako? Bila shaka kuna kitu ambacho umekipokea na umefurahi pia.
Ni kumbukumbu kubwa sana katika maisha yangu. Nimeshafanya kazi ITV Radio 1, nimeshafanya kazi Radio Tanzania, nimeshafanya kazi Radio Uhuru, na kwa kweli hii itakuwa ni kumbukumbu yangu kwa sababu mmeniheshimisha sana. Kwa kweli nimehemewa naweza kusema.
Na pengine unaweza kuwakumbusha watu ambao wanakutazama hivi sasa na kukusikiliza kupitia Crown FM, kwa maana ya kwamba wewe ndio ulikuwa mwandishi pekee ambaye umekwenda kutangaza kwa Kiswahili kwenye mashindano ya AFCON ambayo yafanyika pale Nigeria na Tanzania sisi tukishiriki kwa mara ya kwanza.
Nikupe historia kidogo. Miaka ya nyuma, baada ya vita vya Uganda, nchi yetu ilikuwa na matatizo makubwa ya fedha za kigeni na uchumi wetu ulishuka sana. Wakati ule ukitaka kutoka nje lazima ujaze fomu ipite Ikulu, alafu upewe kidhini ya kutoka kwenda kuchukua hela za kigeni. Unakwenda benki kuu unachukua fedha za kigeni ndio unaweza kutoka nje. Hasa katika vyombo vyote vya habari wakavichekecha, wakasema hapana, tuwape hii nafasi Radio Tanzania kwa sababu wenyewe ndio watasikika na watu wengi zaidi. Kwa hiyo mimi Radio Tanzania ikaniteua mimi na mwenzangu Noel na Maloe twende kule Lagos tukatangaza ile mipira. Kwa kweli ilikuwa ni heshima kubwa sana. Kwanza ni kupewa Radio Tanzania kwa sababu mimi sio mtangazaji maarufu pale wakati huo. Alikuweko Bwana Ahmed Jongo, alikuweko wengine, lakini sasa kuambia wewe ndio utakwenda kule, niliona ni fahari kubwa sana. Kwa hiyo tulikwenda kule tukafanya kazi vizuri, tukarejea. Kama mlivyoona timu yetu haikufanya vibaya sana. Na wakati huo ndio nimewatangaza watu wengine, sasa hivi ni watu wakubwa, wakurugenzi, bwana nani, bwana huyu Ledgar Tenga, alikuweko marehemu Jela Mtagwa, alikuweko nani Sambade Ngulungu, alikuweko goalkeeper, alikuwa nani Pondamali, Juma Pondamali ndo alifanya vituko pale. Wakati huo president wa CAF alikuwa anaitwa Tesema, alikuwa ni Muethiopia, na mwenyekiti wetu wa mpira wa mguu alikuwa anaitwa Saidi El Mamri. Sasa huyu bwana Pondamali alifanya kituko kimoja, ulipigwa mpira alafu akawa ameukalia, yani akajifanya kama vile anautafuta na yeye, lakini kumbe kaukalia mpira. Sasa watu wote wanashangilia kwamba ni goli, akachukua ule mpira akaonyesha, mpira nimeshika bwana, huu hapa. Basi alitaka kuadhibiwa, akaambiwa usifanye mchezo wa kitoto kama huu tena utaadhibiwa. Kwa hiyo Pondamali alikuwa mtu wa vichekesho, vituko vituko tu. Lakini mimi nashangaa watu wengi wanasema Pondamali anatumia kilevi chote. Hatumii kilevi chochote ule. Ni akili yake tu ilivyo hivyo. Hata siku moja mimi nimesafiri naye, maana nimesafiri akiwa Pan Africa, Young Africa, akiwa nani timu ya taifa. Mchezaji ambaye ana vituko vituko sana wakati huo. Kulikuwa na wachezaji kama Mohamed Salim, Mohamed Amir, Sabadi Amiri. Wote walikuwa wachezaji wazuri sana wakati huo. Ndio walitupeleka, yani tulikuwa na a very strong team. Yani ni timu ambayo wakina Leopard Tasso Mukebezi, Mohamed Chuma, yani ilikuwa ni real nation team. Na walikuwa ni tough. Unaona kabisa ni wachezaji ambao wanawakilisha taifa.
Okay, sawa, umewazungumzia wachezaji hao ambao walituwakilisha. Pengine ni kumbukumbu gani ambayo uliondoka nayo kwenye mashindano haya ya AFCON ambayo yalifanyika pale Lagos, na ukiwa ndio mtangazaji pekee ambaye ulikuwa unatangaza kwa Kiswahili?
Ni namna tulivyoweza kuwabana wapinzani wetu na Nigeria ilivyoshindwa, yani uwanja mzima ulitulia jinsi tulivyokuwa tumetuliza mpira, na wakawa wanasema wakati wote tunaweza kufungwa tu. Timu yetu ilicheza vizuri sana. Kumbukumbu kubwa sana ni kwamba timu yetu iliperform perfectly, ni vizuri, walikuwa na moyo, walikuwa na ari lao kwamba wakati ule sio kama wakati huu pesa mingi mnaidiwa goli moja la mama 10,000, kule kulikuwa hamna goli mama, na wakati ule ndio umetoka kwenye vita vya Uganda, hali yetu ya uchumi ilikuwa sio nzuri sana, lakini wachezaji wetu walionyesha moyo na ari kubwa kabisa, na organization ya mchezo ile wakati huo ilikuwa nzuri, waliorganize vizuri sana chama cha mpira wa miguu kule Nigeria, waliorganize vizuri, ilikuwa mashindano mazuri, yaliisha salama.
Okay, sawa, baada ya wewe kuwepo kwenye huo msafara, lakini Tanzania ikaja kufuzu tena 2019, ikafuzu tena 2023, mashindano ambayo yafanyika mwaka huu 2024, lakini pia ipo kwenye harakati ya kupambana ifuzu 2025 Morocco na 2027 tunaandaa sisi. Unaona ukuaji kwenye soka letu hasa kwenye upande wa timu ya taifa kwa maana ya kushiriki mara kwa mara mashindano makubwa kama haya?
Timu yetu ya taifa inakosa kitu kimoja tu. Tunabadili makocha kila saa, tunabadili badili wachezaji wa timu ya taifa. Unajua mchezaji ukimtumia yule yule mara kwa mara mara kwa mara, mwisho wake anazoea, anakuwa anazoeana na wenzake na yeye anazoea kuchezea timu ya taifa. Lakini sasa leo utakuta umeweka huyu, umeweka huyu, wanabadili badili makocha vile vile wanabadilishwa, sasa inakuwa ni vurugu mechi. Hebu tuwe stable, tujue timu yetu ya taifa ni, kwa sababu huwezi kwa Tanzania ni watu milioni kama 60, huwezi kusema unaweza kuchagua timu ya taifa kila mwaka. Yani ukiona ligi tu, oh, huyu anacheza vizuri, huyu anacheza vizuri, mwingine ni fluke tu ya siku mbili tatu na nini, lakini wako wachezaji kabisa unaona huyu ana perform kitu ambacho ni sustainable, ni cha muda mrefu. Sasa lazima kuweko na busara kama hizo, ama sivyo tutakuwa tunabaisha baisha kila siku, tunabadilisha, tunamweka huyu, mtoe bwana Samatta, mweke huyu, huyu kijana ametoka wapi sijui Mbeya City, anacheza vizuri, hatashinda.
Lakini unaiona nafasi ya kufuzu kwa Tanzania kwenye mashindano ya AFCON yajayo?
Ipo kwa sababu kuna fulus, Waarabu wanasema fulus, pesa. Wachezaji wanajituma sasa hivi kwa sababu kuna hela nyuma yake. Yaani wanachotaka ni wachezaji sasa hivi maisha. Kwa hiyo kila mmoja wachezaji wanajisikia fahari kuchezea timu ya taifa kwa sababu rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan kabeba huo mzigo. Sasa na wachezaji nao wamekuwa motivated vizuri sana. Kwa hiyo mimi nina hakika.
Mzee Mikdad Mahmud ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, na leo anafikisha miaka 72. Huyu ndiye ambaye alikuwa mtangazaji pekee aliyetangaza kwa Kiswahili mashindano ya AFCON ambayo yalifanyika pale nchini Nigeria na Tanzania ikishiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza, na hatukufanya vizuri, lakini pia baada ya hapo tumeshiriki 2019, ikaja 2023 ambayo ifanyika 2024, na hivi sasa tunapambana kuhakikisha kwamba tunakwenda kushiriki 2025 pale nchini Morocco na 2027 ambao sisi Tanzania ndio wenyeji.